Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe.
Tumesema ni Pacome Day kitaalam zaidi, na kama umeenda madrasa hapo kwenye A mbili unaweka ain kitaalam. Unajua kuna utaalamu, kuna utaalam. Utaalamu ni ule wa kawaida, utaalam ni ule uwimba Mbosso, ule sasa utaalam. Lakini kuhusu kauli mbiu hiyo yenyewe imejitosheleza shaka, yaani hakuna slogan nyingine hapa. Tumesema ni Pacome Day kitaalam zaidi, na kama umeenda madrasa hapo kwenye A mbili unaweka ain kitaalam. Unajua kuna utaalamu, kuna utaalam. Utaalamu ni ule wa kawaida, utaalam ni ule alioimba Mbosso, ule sana utaalam. Unaelewa bwana? Kwa hiyo ni kitaalam zaidi, na ndio maana nimewaambia kuanzia staili ya uchezaji, magoli tutakayofunga, tutakaposhangilia ni kitaalam zaidi, ndiyo pako, hakuna kauli mbiu nyingine. Hawa mashabiki milioni 35 wanakujaje Benjamin Mkapa? Kwanza wakija wote pale hawataingia, sababu uwanja unapokea capacity ya watu 60,000. Na ni kweli kwamba pamoja na kuwa na mashabiki milioni 35 bado hawajagi wengi Benjamin Mkapa, na ndio maana tuko hapa kuwaambia umuhimu wa mchezo huu wa Jumamosi. Ndio maana tuko hapa na kamanda wa vita Chaka tu Chaka, tuko hapa na mkurugenzi wetu wa masoko kujaribu kuangalia namna gani nzuri ya kuwahamasisha hawa watu mashabiki wa Young Africans kuja kwa wingi Benjamin Mkapa, kujaa na kujua thamani ya pointi 3 dhidi ya CR Belouizdad. Swali la mwisho kama lipo. Yako matatu. Kwa hiyo tupokee yote basi, sawa, twende haraka haraka. Kama kuna kitu cha thamani kwa mwana Yanga mwezi huu zaidi ni pointi 3 dhidi ya CR Belouizdad. Wanayanga wakishafika hatua ya kutamani jambo lao, hawa tungewaambia kiingilio ni 400,000 wangeenda. Hii mechi ni ya thamani zaidi kuliko kitu chochote kile kwa mwanayanga wiki hii. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi kabisa, kiingilio ni rafiki kabisa, na wanayanga watakwenda kuijaza Benjamin Mkapa Jumamosi bila shaka yoyote ile. Idadi ya mashabiki ambao wanatumia message kutoka mikoani wanakuja, hamasa ambayo tunaiona na tutakwenda kuitengeneza kwenye mitaa mbalimbali ya jiji Dar es Salaam, hakutakuwa na kiti kitakachokuwa wazi Benjamin Mkapa inshallah siku ya Jumamosi. Wanayanga wanaitaka hii mechi na watakwenda kuonyesha kwa vitendo ni kwa namna gani wako tayari kuishuhudia timu yao ikienda hatua ya robo fainali ya Champions League msimu huu. Hilo ni kutoa wasiwasi ndugu yangu Ali. Karibu. Asante sana Petro Mzigu. Swali lake la kwanza anauliza kwa nini kitaalam zaidi? Kwa nini kitaalam zaidi? Hii ni Pacome Day na Pacome wote tunakubaliana ni mtaalam, si ndio bwana eh? Ni Pacome Day na tunakubaliana wote hapa, hata kama msemi ndio ukweli. Hakuna mtaalam kwenye ligi yetu kwenye eneo la midfielder pale anapocheza Pacome kama Pacome, mtaalam kweli, fundi, top scorer wa Champions League. Hata mkiumia ndo namba hizo, ndo ukweli, inabidi usemwe kitaalam zaidi. Sasa Pacome ni mtaalam, Yanga imesheheni wataalam. Golini kuna mtaalam kutoka Afcon Djigui Diarra, kulia kuna mtaalam Yao Yao Kouassi, kote kuna wataalamu, katikati kuna wataalamu wengine pale, mtaalam Baka, mtaalam Nondo, mtaalam Job. Wataalamu wamesheheni kila eneo. Kwenye bench kuna wataalamu, Gamondi Master ni mtaalam, Coach Musa ni mtaalam, meneja wote ni mtaalam. Kila mtu ana utaalamu wake pale kwenye kutoa huduma kwa ajili ya Yanga. Mtaalamu wa hizo kazi, na tutaifanya hiyo kazi Jumamosi. Yaani msiwe na mashaka kabisa kwamba Yanga utaalamu wenu uko wapi, mtauona Jumamosi. Tunawaambia sisi Yanga ndio wataalamu wa hizi kazi, na Jumamosi mtaenda kuona utaalamu wetu. Kama kuna mtu alikuwa anaongea kwa wasiwasi kuhusu utaalamu wa Yanga, tumwambie Jumamosi tutakwenda kudhihirisha utaalamu wetu unafananaje Benjamin Mkapa, kuanzia uongozi, mashabiki, benchi la ufundi mpaka wachezaji. Ndio maana tukawaambia kitaalamu zaidi, yaani utaalamu ulioendelea mpaka mwisho huko,